Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, Rotimi siku zote watu wengi wamekuwa hawamjui before ya kuwa karibu na Vanessa Mdee, lakini baada ya Rotimi kuwa karibu na Vanessa Mdee, basi watu wengi wakiambiwa tu nani mume ama mpenzi wa Vanessa Mdee kwa sasa hivi, basi hata kama ni wewe ambaye umekuwa ukifuatilia video zetu usinge sita kusema ni Rotimi. So Rotimi ni mtu mmoja ambaye kusema za ukweli amekuwa akionekana na behavior nzuri, amekuwa moja kati ya kaka ambao ni mahandsome kabisa, lakini pia ni moja kati ya kaka ambao wamekuwa wakiweza kuhandle sana. E bwana, Rotimi ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akimsifia sana Tanasha Donna Oketch kutoka kipande kile pale cha Kenya, na mdada huyu hapa amekuwa akisifiwa na watu wengi sana kutokana na vile ambavyo amekuwa akiishi na watu, lakini tabia na urembo wake pia umekuwa ukivutia watu wengi, lakini jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiact, na hivyo hivyo watu ndivyo ambavyo amekuwa akimchukulia, na hivyo hivyo watu wamekuwa wakimpenda sana kutokana na vile ambavyo amekuwa akiishi. So Rotimi ni mmoja kati ya wakaka ambao ni mpenzi wa Vanessa Mdee, amekuwa akimsifia sana Tanasha Donna Oketch kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya poa katika mziki wake pia, kwa sababu Tanasha Donna Oketch toka alivyoanza kuimba mpaka leo hatujamuona akipumua wala akitupa nafasi kabisa, bali Tanasha Donna Oketch ameonekana kukaza buti na kuamini kabisa mafanikio yapo sehemu ambayo yeye ataamua kuweka nguvu zake zote na kuhakikisha kwamba hacheki na kima kabisa katika mziki wake. So kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikimbeba sana Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch akionekana worth kwa sababu always siku zote Tanasha Donna Oketch ameonekana kutokata tamaa wala hajui kitu gani ambacho kinaitwa kukata tamaa, bali Tanasha Donna Oketch always ameonekana mtu ambaye ni wa kujituma na mtu ambaye anapokea changamoto, lakini pia akipokea changamoto husipeleka katika positive na kuhakikisha kwamba anaweza kusolve kila kitu na kila kitu kinakuwa sawa katika upande wake yeye. So kitu hicho hapo kimekuwa kikimsaidia sana Tanasha Donna Oketch na kuonekana ni mwanamke ambaye ni bora na mwanamke ambaye angeweza kufanya kitu chochote ambacho kingeweza kumsaidia yeye kama yeye katika maisha yake. So kitu hiko hapo kimekuwa kikimjenga day after day, na kila mmoja akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch atakuja kuwa msanii mkubwa sana ambaye hajaweza kutegemewa na watu wengi, lakini tunaona Tanasha Donna Oketch anazidi kuwa mkubwa, ndio maana kama hivyo akina Rotimi wamekuwa wakimgea appreciation. So bwana, hata kama wewe ungekuwa Rotimi, lazima tu ungeweza kumsifia Tanasha Donna Oketch kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya dada ambao wamekuwa wakijielewa sana na wakaelewa kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya katika maisha yao. So kusema za kweli tunaweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa akijipatia umaarufu, lakini pia amekuwa akipata support kwa watu tofauti tofauti, kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya vitu ambavyo kila mmoja amekuwa akiviona, lakini respect pia Tanasha Donna Oketch ni kubwa sana, na ndio maana mtu asingeweza kumskipu bila kumuongelea vizuri, na ni ngumu sana kwa mtu yote kuweza kumuongelea Tanasha Donna Oketch vibaya, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wako humble kwanza, alafu hana machepele kabisa katika maisha yao, lakini pia katika ufanyaji kazi wao amekuwa akijielewa sana. So kitu hiko hapo ni kizuri sana kwenye maisha ya kwake yeye Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akipenda watu ambao ni waaminifu, lakini pia watu ambao wanajaliana sana kwenye mahusiano yao, na ndio maana Tanasha Donna Oketch anaonekana kama vile kupenda sana yale mahusiano ya Vanessa Mdee na Rotimi, kwa sababu jinsi ambavyo wamekuwa wakipendana, kila mmoja amekuwa akivutiwa navyo sana sana sana, na hii kile ndicho ambacho kinajulikana kama vile ni upendo wa dhati, na ndio maana Tanasha Donna Oketch pia kuonekana kuvutiwa sana na kitu kile pale. Na kitu hicho hapo sio kibaya, kwa sababu siku zote watu ambapo wamekuwa ambao wanakuwa wakipendana sana, basi kunakuwa na furaha kubwa sana ndani yao, lakini pia kunakuwa na kitu cha msingi sana ambacho Watu wengi huwa wanategemea na stress za hapa na pale hakuna, lakini pia uaminifu unakuwa mkubwa sana, kwa sababu mtu akiweza kukuhandle vizuri, maana yake pia lazima na wewe ukubali zile handling ambazo atakuwa anakupatia. So bana, Vanessa Mdee kusema za ukweli, kuimba anajua, wala hilo sio kwamba anapendelewa, wala mtu yote atakuja kukuambia eti Vanessa Mdee kuimba hajui. Kitu hicho hapo kitakuwa ni uongo sana. Lakini watu wengi pia wanafahamu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya pisikali ambazo zinajua kuimba sana vile vile. So watu wengi wamekuwa wakiimagine sana ngoma ambayo itakuja kutoka ya Vanessa Mdee na Tanasha Donna Oketch itakuwa kwa vipi. Basi hapo ndipo ambapo watu wengi hupatwa wazimu na kutaka ngoma hiyo hapo ije hata kesho, kwa sababu kila mmoja amekuwa akipenda kazi za Tanasha Donna Oketch, lakini pia watu wengi wamekuwa wakipenda kazi za Vanessa Mdee na wakitaka kumuona tena Vanessa Mdee akiturn tena kwenye industry ya music. So kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikiwafanya mashabiki waweze kumisi sana mziki wa Vanessa Mdee, lakini pia akitaka kushangilia sana pindi ambapo Vanessa Mdee ataweza kurudi tena katika kazi na kazi hiyo hapo akifanya na Tanasha Donna Oketch. So kitu cha Tanasha Donna Oketch kuonekana kama vile anamsifia sana Rotimi ni kwa sababu tu ya vile ambavyo mtu ambaye amekuwa akijielewa na akijiheshimu siku zote pia huweza kupata sifa nyingi sana kwa mtu yoyote yule, na ndio maana Rotimi amekuwa akipata sifa, lakini pia amekuwa akitamaniwa na kila mtu ambaye yupo katika kapo yake na akitamani kwamba angeweza kupata kapo ama angeweza kupata mtu ambaye amekuwa akihandle vizuri kama Rotimi kwa Vanessa Mdee, basi ingekuwa ni kitu cha msingi sana. So Tanasha Donna Oketch alikuwa na maana nzuri sana kwa Rotimi kwamba ni mume mzuri kusema za ukweli kwa Vanessa Mdee, lakini pia amekuwa akimhandle vizuri sana Vanessa Mdee, na kitu hicho hapo kimekuwa kikimvutia sana Tanasha Donna Oketch, na akionekana akipenda sana vile ambavyo amekuwa akivifanya Rotimi kwa Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana na ni kitu ambacho amekuwa akipewa sana Rotimi respect kubwa sana na Tanasha Donna Oketch. So mtazamaji wangu, nina uhakika kabisa utakuwa umepata kile kitu ambacho kimekusuza moyo wako na umekuwa ukipata update ambazo ni kali sana kupitia media yako kubwa kabisa hii hapa ya Dar Live Trends. So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kusema chochote ambacho utaweza kuchangia na kitaweza kumake sense kwa jamii, lakini kwa mtu yoyote ambaye naye pia akiona ataweza kuguswa na ataweza kucomment vile vile. Lakini pia usisahau kulike, kushare vile vile, lakini kikubwa pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu pale tutakapoziweka katika media yetu hii hapa ya Dar Live Trends. WeAreLiveOnTrends.